Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni moja majira Afrika Mashariki. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, kunasikiza Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hivi karibuni sana ndugu jamaa na marafiki kokote ambako mko mnatusikiliza kutoka Australia, Canada, USA, Europe, Central pamoja na East Africa. Pia ndugu zangu wengi ambao wako maeneo ya Afrika ya Kusini kule pia tunasikia vizuri sana. Ni wakati ambako tunakwenda kusikiliza wananchi wana maneno gani.
Naam, habari yako kaka Rajabu? Uko salama, wazima za siku mbili tatu. Kwa kweli nimefata interview ya Mheshimiwa William Yakutumba mzee, nimeifata diskuru yake jana jana, njo nimeifata kwenye mtandao. Kwa maneno ameongea, nimejifunza mambo mengi sana na nimeelimika mambo mengi sana. Nimepata elimu ya kutosha kabisa kwa diskuru yake alikuwa ametoa, imeeleweka kabisa, imeeleweka kabisa. Mzee ameongea maneno, yani maneno mapana, maneno yenye kuwa na uelewa, maneno kuwa na uelewa kabisa yeah. Nimeelewa sana sana gisi nchi inavyokwenda, vita gisi viko, gisi Bukavu hawajafika, Goma hawajafika, yote nimeelewa. Na kwa hiyo naweza nikasema Mwenyezi Mungu tu atujalie tu, atujalie, atusaidie nchi yetu yani iongoke, itoke katika wavamizi hawa, yani wavamizi hawa watoke kabisa kwenye hii nchi ya Kongo na warudie kwenye walitokaga. Washindwe kabisa, washindwe kabisa, kwa maana ya nimekubali kabisa, nimekubali. Big up sana mzee. Mwenyezi Mungu akupe maisha mema, maisha marefu mzee wetu William Amuri Yakutumba. Okay, asante sana, asante sana kaka. Ndo maoni yangu kwanza kwa siku ya leo hii.
Jambo jambo baba mtangazaji. Baba, tunakufata hii asubuhi hapa sasa, habari yako yote kwa kirefu 5 sur 5. Yaani radio yako ni emission tunazoea kuifata kwa muda wote. Baba, hii ni message nilipenda kubafikishia bandugu yangu ba Manyema. Mimi naitwa kwa jina Mzee Saidi. Baba, ufikishe message yangu wala kubenye kukusikia bote kubenye kufata radio yako ya Baraka. Habari ni kusema kuhusu bandugu ba Manyema. Kitendo kile niko siri, hii ni message yangu ya pili natuma kwa bandugu yangu bote ba Manyema. Bandugu yangu mukalamuke. Bandugu yangu bote ba Manyema benye kufata hii radio ya huyu bwana, ya huyu journaliste, benye batanisikia. Bandugu yangu mukalamuke. Habari ule bwana Kabila, Kabila sio mwenye Kongo, hapana. Kongo ni ya bakongole bote. Bandugu yangu, kwa nini muko naitika habari sawa na ile? Mie ni mutu wa Manyema 100% mu territoire ya Kasongo. Nafasi niko munini mu aveni niko naweza kujitaya, batu bataniona batanijua. Habari abale ba mzee Kikaya bini Karui ni muzimba. Tunajuana kwa kirefu, si bote batoto ba Manyema. Baba, bale bashenzi benye Rwanda kama banaingia Manyema sa vile balishaingia kwa ma territoire ingine yote na ma province ingine yote, ali biko natenda kubaraia, kubabiana, kubatu kusie bakongole.
Batu bote mwe bakongole bote Manyema yote muku nasiki au radio hamuonake, hamufatake, hamusikilizake maimaji hamufate. Bandugu yangu ba Manyema, habari sawa ile munaisikia, kwa nini hata manifestation hamufanye kuhusu ule mutu? Bandugu yangu, baba journaliste, pitishe emission yangu iko batu ba Manyema basikie. Ule mzee Kikaya leo Manyema ikishaanguka ikaingia mu mikono ya bale bashenze ba M23 benye Rwanda, Kikaya iko lwake Bulaya, Kikaya iko lwake na Kabila kama ni wapi kwenye biko na pita pita. Kongo yenyewe Kabila leo iko napiganisha kama aitawale tena, aikamate awe rais huko. Eske Kongo ni yake tu, ni kutime yake? Bandugu yangu, mukalamuke, sie tuko na batoto leo tuko naingiza hata bakawa 10, hata bakawa bangapi, bote bora tumalizike kwa ajili tu ya nchi yetu. Kwa nini batu ba Manyema muko naitika bitu sawa bile? Bandugu yangu, tunajua baelema benye kuwa kule leo. Kuko leo ba General Kiwisi ni bazimba, kuko leo ba General Mandevu ni benye nonda kule kule nonda ya Kasongo, nonda kule kumaolimba Kiabwe. Hivi niko nataya hapa ni kusema kama batu bote ilifo bajue kama huyu ni nani mwenye kusema. Hivi tuko na bashekabala kule leo ni babangu bangu pale Salamabila. Bandugu yangu, muungane, mushikamane, ile habari bandugu yetu isiwezekane, isiwezekane. Hata pesa nakuya muikule, lakini msimamo ubakie paka vile. Basi ni message tu kidogo nilipenda kumikumbusha tena kuhusu ile habari ile cooperation yenye bwana Kabila kunafanya juu ya kuharibu bakongole. Asante sana kila kwa mwenye atanisikia.
Mzee wa Baraka, mzee wa Baraka, tunakupatisia jambo mzee, habari ya asubuhi ya leo. Asie huku Lubumbashi tuko bazima, tunaona kimya inaendelea kuendelea kidogo kidogo. Marimer ni paka ya Joseph Kabila alilifanya Katange, alilifanya tejikuta hapa Katanga, afanye benye unataka kufanya, me Mungu atamkonfondre sana bile kunataka kufanya anajifanya Katange ni bale balikula rushwa yake, banamkula pesa yake, njo benye biko natafuta kusutenir mambo moya iko kichwa huku. Sie Lubumbashi tunasema hivi, Joseph atumjue hata kale kamugini kaloko kabo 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 kakidoko sana kale kwenye bakambo yake balikuwaka, Joseph ajuakeko benye kumpatisha Joseph sehemu ni papa Kiungwa Kumwanza, na alimuzikisha sana na kasilika, akamwambia weye lurisha njina yetu tulikupatishia ya Kabange, sio Kabange Joseph, ni Kanambe, Kanamberere, Kanambe njo njina yake, tunajua kabisa. Huku kwetu kantuka tunafurahi sana faso tuko na kusikia, endelea na kazi yako, hakuna mwenye atachoma ile se, nani sheni yetu ile beko na longofi, hakuna kile batafanya. Mungu ateba confondre na tuko nabo makini sana pa Katanga. Mwenye alinasele nani tutamshika kwa mikono na tutakwambia ke tunamshika hapa kwa mikono hapa Lubumbashi. Ikwe Kalemie kwe semi yote atashikwa. Antuka merci mzee, nafurahi kwa kusikia, naendelea na kazi yako. Mungu akone.
Amujambo, amujambo kaka mtangazaji, mtangazaji wa Wazalendo. Amujambo wazalendo, amujambo wakongomani wenye wako wazalendo. Tunaamini Mungu wetu anaendelea kuwalinda na kuwatetea. Nasema asante sana, kila kitu kinaenda kinajionyesha. Sasa hawa watu papa, kaka yangu Rajabu, hizi kaini tuliingiliwa nazo, hizi kaini pepo mchafu njo zilituambia se zinakia kujenga nchi, ase zinakia toa raia mushida. Aone hizi shetani zilikia kuangamiza Kongo, kutafuta igeuke kama vile Sudane.
Sudane kule ukiangalia kwenye TV kule manyumba zilishachomwa, zilishabomolewa na mabombe, watu walishakimbia manyumba zao, na wenyewe waliponyoka, wale wadogo walishakuwa mumahema kama fasi ingine gani, watoto wanakufa, wakubwa wanakufa juu ya njala. Maana yake inchi yote ilishabakia ni vumbi vumbi tu, na manyumba za kubomoka, za kuharibika, za kulungula, watu kukufa ovyo. Sudan na Somalia, hizo nchi mbili ya watu waliendaka kule wakafanya hivyo, nao wa Uganda wao. Maanake kule watoto bwaki njala wanakufa kila siku juu ya njaa, na vita haishe kule kila siku. Njo shida hizi mashetani zinakuja kutuletea Mkongo, zinatafuta nchi yetu nayo igeuke South Sudan na Somalia. Sasa wandugu, tusiitike, Wakongole mshimame. Nasikia na jana wa Sudane waliingia kama njo wa Ugande. Wa Ugande waliingia, nasikia waliingia fasi moya hivi, kama ni nchi ni province gani ile kwa aeroport. Ase hawataki hata journalist afike, hawataki hata mutu moya afike. Ase wanasema wao wenyewe njo wanapashwa wajere pale, aone kama kope ya Kazembere hiyo. Kazembere aliona ameshindwa, njo anaita grupe yake ya Uganda ile ya Paul Kagame, njo inakuya sasa nayo Mkongo. Manake Kongo waishaiona kama ni nchi yao, wanaingia ovyo ovyo, na vile wakiingia hakuna wa kuwasemesha. Hao watu ni nyama za pori zenye hazina akili ama mi siyaonaka. Mutu unatoka mwinchi yako naenda vamia nchi ya mwingine, asenjo inakuwa nchi yako. Hizi akili zinatumikaka ama Mi siyuwe hao watu gisi wako, sijui kama ni nyama za pori, sijui kama ni akini najua ni mbegu ya Kaini. Kaini pepo mchafu. Hatujui kama watu, sijui hizi nyama zinajiwaza nini, mi sijui.
Jambo jambo Papa Rajabu, habari ya siku bwana. Kwa hii maneno yote ambayo amesema ya saa 9 za jioni. Basi ndugu yangu, tunashukuru kwa kusikia habari jinsi zilivyo. Nataka kusema neno moja ya kwamba Kabila vyenye iko anafanya Mkongo, yeye anajua kama Wakongomani ni mfano tu ya ng'ombe, mfano afadhali kwanza na ng'ombe ni mfano ya kondolo yenye banabebaka gisi wanataka wanaenda kuichinja. Ndio vile Kabila iko anakamata Wakongomani wale benye alishaloga akili zao wenyewe waliishi naye muguvernema wao njo wanamsapoti, wao njo wanamuona kuwa mtu, lakini sisi wengine benye hatukujua faida ya guvernema ya Kongo, hatuwezi msapoti Kabila hata siku moja, kwa sababu Kabila ni muuaji, tena muuaji, tena muuaji.
Ejide Kizenga Tembele, King Sele, Mashaka Ayamba, huko nasikiliza Baraka1 TV, Emmanuel Mwang'ombe, Elisha kutoka Nairobi, Kenya, na bila kusahau ndugu yangu Dieudonné Butoto, pia Biondo Kilamba Mawe, Asimwe Baguma Samuel, Akisi Kandeke. Hii ni Baraka1 TV na hayo ndiyo ambayo Tulikuwa tuko nayo kwa jioni hii ya leo.